Halo watazamaji wa SwahiliStudio. Leo nakuletea triki ya kuremove background picture, yani kutoa ile background ya picha. Kwa mfano na picha nilizotengeneza hapa leo, kenda kwenye background hapo, enda kwenye downloads, yeah, kama hii picha, kuondoa background na kuseti huko nyuma, yeah, kama hivi, yeah. Yeah. Unaweza kufanya na baada hapo unabaki unaitafuta, tunabaki samani, tunabaki ili kuingia kwenye, unaenda kwenye Google Chrome kama kawaida. Juu utaandika remove bg, remove bg, unabonyeza ya remove bg, unabonyeza remove bg, utaingia kwenye website ya remove.bg ya kama hivyo kwenye simu yako kama kawaida. Unakuja kwenye upload, uta upload, utachagua picha ambayo unataka remove background. Kwa mfano utachagua picha, kwa mfano utachagua picha hii hapa ya kwangu ya. Baadaye ukichagua nani itaenda moja kwa moja kwenye original remove background. Hii ndio original, huko ndio na load, ina upload. Baada ya muda fulani hivi, yeah, inaendelea ku upload. Haya, inaanza ku remove background kama unavyoiona hapo. Yeah. Ime remove, baadaye ita display hiyo background, picha ulio remove background. Hapo. Sasa unaenda kwenye edit, kama unataka kuweka yoyote ile, kama unataka iwe passport labda uweke blue nyuma, yeah, vyote vile unavyotaka. Kwa mfano hapo, yeah, nyekundu, yeah. Lakini juu hapa kuna unaweza ka remove kwa kuandika, kwa kubonyeza background, kwa kuandika, kwa kuupload background. Kwa mfano nabonyeza picha hiyo ndo naiweka kama background, yeah, kama hivyo. Vyovyote vile, au unaweza kuweka picha yoyote ile huko nyuma huko kwa kuchagua kulingana na mandhari unayotaka wewe. Unaona? Yeah, sasa turudi kwa sisi ambao tuli upload hiyo background. Umeona? Kwa baada hapo unabonyeza kitufe cha juu ku download. Yeah, utabonyeza kile kitufe. Baada hapo utakuja eneo la share image au download image. Utabonyeza download image. Baada ya dakika kadhaa image yako itakuwa imedownloadiwa, iko kwenye simu. Umeona? Ni rahisi sana. Kwa unaweza ukarudi tena uka upload picha zako unazo zote ambazo unataka remove background kama kawaida. Ni simple sana. Asante kwa kutazama SwahiliStudio. Endelea kutuunga mkono. Shukrani.